Kulingana na utafiti uliofanywa, visa vya dhuluma za kimapenzi dhidi ya watoto wasichana vinazidi kuongezeka. Asilimia 20 ya watoto wa kike katika eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, hudhulumiwa kimapenzi na wazazi wao wa kiume, huku asilimia 70 wakidhulumiwa kimapenzi na watu wao wa ukoo, hususan wajomba zao. Aidha, wanaodhulumiwa kimapenzi na majirani au watu ambao si wanasaba yao ni asilimia 10 pekee. Visa vya dhuluma dhidi ya watoto wasichana katika wilaya hii ya Butula, kaunti ya Busia, vimekithiri mno, huku idadi ya wanaoathirika kutokana na maradhi ya virusi vya ukimwi ikizidi kuongezeka kila uchao. Msichana huyu mwenye umri wa miaka 13 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la pili anaelezea yaliyomsibu, jinsi alidhulumiwa kimapenzi na babake wa kambo.
Nilikuwanga natoka kwa shule, alafu babangu akatokanga huko na mandazi, akaanzanga kunidanganyisha na mandazi. Alafu ilikuwanga usiku, sasa mimi nilikuwa nimelala na watoto wetu, akakujanga akanivurutanga mkono. Alafu baada ya kunivuruta mkono akakujanga akanibebanga akanipeleka kwa kitanda yake. Alafu akanitoanga nguo, alafu akaanza kunifanya tabia mbaya. Alafu na kisu ilikuwa hapo karibu na kitanda, aliniambia ati nikiambia jirani na ananichinja.
Benta ambaye jina lake halisi tumelibana anasema kuwa babake alikuwa akimdhulumu nyumbani mwao wakati wa usiku wenzake wanapolala.
Alinivurutanga nguo, alafu akaniambianga ati ukilia nitakupiga. Alafu akanifunikanga mdomo na mkono.
Benta alikuwa akiishi na babake wa kambo, shangazie pamoja na ndugu zake baada ya babake kumfukuza mamake nyumbani kufuatia mzozo wa kinyumbani.
Mamangu hakukuwa, walikuwa wamemfukuza na kisu.
Sandra ambaye jina lake halisi pia tumelibana na mwenye umri wa miaka 10 katika darasa la pili alipelekwa hospitalini na nyanyake baada ya babake wa kambo kumdhulumu kimapenzi.
Akafukuza mamangu kwa nyumba. Mamangu akatoka akaenda nje. Alisimama kwa mlango, alafu mimi nilikuwa nalala. Babangu huyo mbaba akakuja akanivuruta mkono ati niende nilale na yeye kwa matresi yake, akaniangukia. Alafu bila alinifunika mimi nikaanza kupiga nduru, mamangu akakuja huko nyuma ya dirisha. Alafu akaanza kupiga nduru, akapiga dirisha ikaanguka chini. Alafu majirani akakuja.
Kulingana naye, hiyo ndio ilikuwa mara ya tatu kudhulumiwa na babake wa kambo, huku matumaini yake ya kumwelezea mamake akiambulia patupu na badala yake kupokea vitisho.
Tulikuwa tunapiga nduru, mamangu akitoka alafu anakuja ananiita kama amelewa, alafu anatoka huko. Alafu mamangu akaniambia ati nisiongee kitu, ati ninyamazie tu, ati nikiambia mtu atanichapa.
Lakini huenda wasichana hao wawili wakawa miongoni mwa waathiriwa waliobahatika zaidi, kisa chao kikilinganishwa na cha msichana huyu tunayempa jina Celine mwenye umri wa miaka 13 aliyepachikwa mimba na mjombake.
Alikuwa anatoka kwa soko, alafu akanipata akaniambia ati nyanyako amesema niende kuchunie dawa. Alafu vile tulifika huko akanishika, akaniambia ati ukipiga nduru nitakuua. Alafu akaniangusha chini, akasema ati vile alimaliza akanipatia shilingi 5. Alafu ya pili akanipata nyumbani kama anatoa mapera, akasema ati nikuje, akanifikia akanivuruta mkono, akanipeleka nyumba ya nyuma, akasema ati akanilalisha chini. Alafu alimaliza akanipatia shilingi 20.
Nyanyake ambaye amekuwa akiishi na msichana huyu tangu kufariki kwa mamake akiwa na umri wa miezi 10, aligundua tukio hili miezi 7 baada ya mjukuu wake kupachikwa mimba.
Kufika hii mwaka mwezi wa kwanza hii, nilikuwa nimekaa tu hapo, madam amekaa hapo, na nimeangalia hivi vile nimeangalia hivi, kaona mtoto akitoka shule, naona tu mtoto ameshiba, nikastuka, na kwani amekula nini? Lakini tena nikimwangalia kwa uso uko kama mtu ameng'ara sana. Kaanza kusema na huyu mtoto mpaka kuwe na shida. Nikamuita, toa hizo manguo na ukuja hapa. Akaja. Nikamwambia hebu simama hapa, akasimama. Nikamwambia funua hiyo blouse yake. Akafunua. Na nikaona tu. So unajua mwanamke akiwa tumbo Alama nyeusi hii.
Alama nyeusi.
Na nikastuka. Nikamwambia kaa chini. Akakaa. Kamuuliza kuanzia mfunge shule, usaona ile damu yenye ulikuwa unafua? Akaniambia hapana. Nikamuuliza ni kwa nini? Akasema mimi sijui. Halafu nikamuuliza hapa kwa kijiji kunaye mtu yoyote kijana mwenye amesawa danganya wewe ukawa na yeye? Akaniambia ndio. Nikamwambia nani? Akaniambia Imboko. Nikamwambia Imboko? Madam, nilianguka chini, nilitoka kwa kiti nikaanguka chini. Kwa ajili huyo mtu aliniambia ni kama anko wake. Kaanguka chini kabisa. Na tena ni mtu mwenye ako na wanawake tuseme ama watatu, kwa ajili aliolewa, alichukua mwingine hapa akawacha, akachukua mwingine ako na wawili sasa.
Na si hayo tu.
Akaambia mtoto usiambie nyanya yako, ukiambia nyanya yako nikikutana na wewe nitakunyonga. Unasikia ati ndio? Mtoto pia alikuja akanyamaza chini. Nikamwambia na sasa nguo na viatu na shilingi 25 imekupeleka kwa shimo, inakupeleka kwa shimo kabisa, unanyamaza mpaka huwezi kuniambia mimi kitu kama hiyo kikitendeka kwako.
Ili kubaini endapo madai hayo ya mjukuu wake ni ya kweli, ilimbidi nyanya huyo kutumia maarifa.
Wenye walimpima wakaniambia kwa labu, hii kitabu mama hatutakupatia upeleke kwa daktari kwa ajili unaweza kupatia upeleke kwa daktari akuandikie P3, lakini ukienda ule mtu atakuruka. Enda kwanza umhoji, uhoji huyu mtu vile huyu mtoto alisema, na umwambie tumesema atupatie 5000 twende tumfanyie abortion. Kama ni yeye utaona kama nakubali, na kama sio yeye atakataa. Kweli nilikuja nikaenda kwa huyo kijana nikamwambia vile mtoto ameniambia ulimharibu mara pili, na by bad luck imepatikana mtoto ako mjamzito. Sasa ninataka nikufiche, kijiji sijulikani, nataka tu nikufiche. Kama ni wewe ulifanya hiyo kitu, unipatie 5000 twende tutoe hiyo kitu. Akaniambia mama, umekuja vizuri.
Kinachomtia wasiwasi mno ni hali ya afya ya mjukuu wake, kwani mjomba huyo anadaiwa kuwarithi wake za ndugu zake wawili kando na mkewe, na kwamba huenda ana virusi vya ukimwi.
Na tayari ule mama mwenye alitangulia kuchukua ule bwana yake alikufa hii ugonjwa yenye uko. Hata hii boma hii. Mzee mwenye hii boma ni baba yetu ndiye alikuwa amebaki. Na huyo mzee pia alikuwa anaenda na ule mama. Tumesasika huyu mzee, tumemshika mwezi wa 11 hii. Sasa hata kama mtoto wangu ako hapa, mtoto wangu sijui kama ni mzima ama yako aje, sijui.
Licha ya kuwa mshukiwa amefikishwa mahakamani, masomo ya msichana huyu huenda yakaathirika pakubwa, kwani atalazimika kumlea mwanawe mtarajiwa huku akisubiri kujua hatima yake ya afya. Diana Kendi, QTV, makala ya waliosahaulika katika kaunti ya Busia.